Gani? Lakini anasema basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti. Kwa hiyo dhambi inatawala kwenye miili, lakini pamoja na kupatikana kwenye miili yetu, hii ni miili ambayo inapatikana, yaani ni miili ambayo mwisho wa siku tutapata mauti, itapata umauti, maana yake miili hii itakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba hata mkazitii tamaa zake. Mwili unatamani na dhambi inatamanisha. Mwili unatamani na dhambi inafanyaje? Inatamanisha. Dhambi inavutia, dhambi inashawishi, inakuja kwa namna ya kupendeza, inakuja kwa sura ya kupendeza. Ndio maana usipokuwa makini unaweza ukaona kana kwamba ni kitu kizuri, ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kufaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe ni kitu cha hatari katika sura ya kuvutia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Miili yetu inatamani sana, tunatamani vitu vingi ambazo kwa hali ya kibinadamu ni vizuri, lakini kwa hali ya kiungu sio vizuri wala vipendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo mwili unavitamani. Ndio maana sasa tunajifunza habari ya kushinda dhambi. Tuone katika mstari wa 13 anasemaje? Anasema hivi: wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi. Msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi. Viungo vyetu vimetumika kama vifaa vya kutenda dhambi wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yetu imetumika kama kifaa cha kutenda dhambi. Midomo yetu imetumika kama kifaa cha kutenda dhambi. Miguu yetu imetumika kama kifaa cha kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapoanza kuomba maombi ya rehema, usiombe tu Mungu ni rehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu, takasa mikono yangu, Mungu takasa miguu yangu, Mungu takasa akili yangu. Maana kuna mambo umeyafikiria, pengine mtu umemfikiria vibaya, pengine mtu amekukwaza ukakwazika, pengine umekasirika, pengine umebeba kiburi ndani ya moyo wako. Endelea tu kumwambia Mungu, Mungu nitakase, Mungu nitengeneze, Mungu nisafishe, safisha hata kifua, safisha hata tumbo, safisha hata masikio, maana yamesikia vitu ambavyo hasikutakiwa kuvisikiliza, lakini kwa sababu shetani ameniteka nikakubali kuvisikiliza. Mungu nisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata masikio yanatenda dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanatenda dhambi. Ngoja nikwambie, lazima tu nikwambie ukweli ili tujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Masikio yetu yanatenda dhambi kwa namna nyingi. Kuna vitu tunavisikiliza ambavyo havileti utukufu wa Mungu hata kidogo, ambavyo havikuweki katika uwepo wa Mungu, bali vinaenda kukuondoa na kukuharibu. Na wakati mwingine unapozidi kusikiliza, wakati mwingine unaingia kwenye ibada ambayo ni ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia kwenye ibada ya kumtukuza adui shetani pasipo kujua. Nilipotambua hili, nyimbo za bongo zote nilifuta kwenye simu yangu. Kwa hiyo mimi simu yangu naweza nikaacha hapa ikapiga muziki yote, msisikie bongo hata moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni nini? Unaposikiliza zile nyimbo kuna uwepo gani? Ni kitu gani unapokea wakati unasikiliza? Ni kitu gani unajifunza wakati unasikiliza huo wimbo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani unapokea? Je, ule wimbo unakuweka katika uwepo gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ule wimbo unakuweka katika uwepo gani? Wakati mwingine unaposikiliza zile nyimbo, mara nyingi zaidi hata uwepo wa Mungu unaondoka ndani yako. Wakati watu wanawaza zile nyimbo, kana kwamba usiposikia unasikia kupungukiwa, unasikia kupungukiwa na kitu, unasikia kuboeka. Mtu akikuuliza kwa nini umeboeka, zamani ningekuwa hata ninasikiliza mziki, kazi yangu ingefanyika vizuri. Ndiyo, ni kweli, mziki unaleta motivation, unaleta shauku, unatia nguvu fulani, unatia hamasa fulani ya kufanya kitu. Lakini je, pamoja na hiyo hamasa inakuweka katika uwepo wa namna gani? Au unajifunza nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua, mimi waga ni mtu ambaye ninapenda kuwa na matarajio makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa ninapenda kuwa na matarajio makubwa sana. Licha ya kwamba uwezo wangu ni mdogo, lakini ninapenda kuwa na matarajio makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilipenda bongo, nikawa natamani na mimi ningekuwa msanii. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tu, sio kwamba ninaweza, lakini natamani na mimi ningekuwa msanii. Natamani ningekuwa dansa nikajua kucheza, na ninapenda kucheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kucheza, ninapenda kuruka. Yaani wimbo unapopigwa mimi mwili wangu unawashawashwa kucheza. Sijui kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kabisa vyovyote nitakavyofanya, lakini imradi tu nimefurahi, ndio furaha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa na katika hali ya kufuatilia, katika hali ya kujifunza, nikagundua kwamba nyimbo hizi zinanipeleka katika hali gani? Ninajifunza nini ninaposikiliza wimbo? Wakati mwingine unaposikiliza nyimbo za Mungu, kuna uwepo unaanza kupokea, kuna badiliko unaanza kulipokea, kuna kitu unaanza kukipata ndani yako pasipo pengine hata kujua, lakini liko badiliko, uko msisimko, unajisikia kumsifu Mungu, unajisikia kumtukuza Mungu kwa sababu ndiyo kazi yako. Haleluya. Tutafakari masikio yetu yanasikiliza nini, tusije tukafanana na wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusije tukafanana na wale. Kwa hiyo viungo vyetu kuna namna vinatenda dhambi pasipo kujua, lakini ni vizuri ukaijua dhambi alafu uweze kuishinda. Uweze kuishinda. Chukua hatua, chukua maamuzi magumu. Kumfuata Yesu ni jambo la maamuzi magumu, sio jambo tu rahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Siku moja nilifundisha nikasema mtu aliyeokoka wanakuwa kama vile wamechanganyikiwa kidogo. Alafu nilipotoka madhabahuni wakaniambia, yaani wewe umetutukana kabisa. Lakini nataka nikwambie ni kweli. Ukiokoka lazima uwe kama umechanganyikiwa kidogo. Kwa sababu unakuwa tofauti, tofauti, tofauti na wengine, tofauti mbali sana, tofauti sana, tofauti sana, sana, sana kwa jinsi ambayo haiwezi kuelezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezi kuelezeka utofauti. Sikiliza nikwambie, hatujafikia viwango vya utakatifu bado. Bado tunajifunza, bado tunatamani Mungu atusaidie, bado hatujafikia hivyo viwango. Na kama ukiwa na kiu ya haki, ukiwa na kiu ya kufikia hivyo viwango, ni lazima utavifikia, lakini ni lazima uchukue maamuzi magumu. Ni lazima uchukue maamuzi magumu. Kuishinda dhambi sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishinda dhambi sio mchezo. Kushinda dhambi sio mchezo. Sisi hatuwezi kwa fahamu zetu, ila tu tukiwa na Mungu ndiyo tunaweza. Tukikubali kumbeba Mungu ndani yetu ndiyo tunaweza. Napenda nisome tena hapa, anasema bali jitoweni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Mjitoe wenyewe kuwa silaha za haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, unapoimba wimbo wa Diamond sasa, wakati unamtukuza Diamond na uko na mtu ambaye hajaokoka, anaendelea kureflect, anaendelea kuchukua, anaendelea kutafakari hivi, na huyu anaendaga kanisani. Kuna wakati ukifanya kitu, mara nyingi mimi huwa inanitokea sana. Nikifanya kitu tu kidogo nasikia mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Wanataka wajifunze kitu kutoka kwako. Kwa hiyo unapoenda tofauti na wanavyotarajia, wanashangaa tena, wanasema kumbe na wachungaji wanafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na waimbaji wanafanya hivi. Kumbe na wanaoenda kanisani wanafanya hivi. Kwa hiyo kuna kitu anapokea pasipo wewe. Wewe unachukulia hali ya kawaida, unasema mbona ni vya kawaida, lakini kumbe sio kawaida, tayari umeshahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Umeshahubiri, haujasimama madhabahuni ukashika maiki ukazungumza, sijui kaambia andikeni kitabu gani, lakini kutokana na jinsi unavyoishi ni mahubiri tosha. Watu wanajifunza, huyu anaishije, huyu anaendendaje, huyu anavaaje, huyu anatenda nini, anazungumzaje. Wanajifunza kupitia wewe, Kubwa jamani. Sasa wewe endelea tu kuchukua hali ya kawaida, unasema Mungu ni kanisani, nikitoka maisha kama kawaida yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha kama kawaida yanaendelea, unaendelea kudunda, unaendelea kufanya unavyojisikia. Ukimkubali Yesu ili ushinde dhambi, kuna hatari kubwa ya kutengwa na kujitenga mwenyewe. Sio moja kwa moja, lakini kuna vitu unajitenga navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Zaburi 1:1 anasema, heri wasioketi katika baraza la wenye nini? Mizaa. Wewe umeokoka, mizaa ni wewe na yeye. Ni wewe na, yani ni kama kidole na pete. Sasa mizaa kila mahali, mizaa kila mahali, kila kundi upo, kila kitu upo, kila kitu unafanya, hauna tofauti, unashiriki kila jambo, hauna tofauti na mtu ambaye hajampokea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukiokoka kubali kuitwa mshamba. Maana kuna vitu watasema ni wakati wake, wewe utasema ah, pamoja na kwamba ni wakati wake, ni kweli, sio kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna fashion zitakupita, sio za kiungu, ni za shetani. Ni mbinu mpya anazitengeneza kila siku ili kututeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vitatupita vingi, tunajitenga navyo. Lengo na mazumuni tuwe sawasawa mbele za Mungu, tuishinde dhambi. Tuishinde dhambi. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda mbinguni akiwa na dhambi. Huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Hakuna kabisa. Wewe fanya ufanyavyo, garagara kanisani, lakini kama bado umeshikilia dhambi, bado Mungu na wewe ni kitu viwili, ni vitu viwili tofauti. Hamna mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome katika kitabu cha Mhubiri 12:13. Mhubiri 12 mstari wa 13 tutasoma hadi mstari wa 14. Kama kuna mtu anaweza kunisomea itapendeza. Mhubiri 12 mstari wa 13 hadi 14. Ndio, mstari wa 13.
Nasoma.
Amen.
Hii ndiyo juu ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Ndio.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Ndio. Ndio, endelea.
14. Kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi.
Ndio.
Narudia. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ataleta hukumuni kila kazi, kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kila tunachokifanya Mungu anakirekodi. Usije ukasema sasa Mungu anarekodije. Anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuona kila tunacho, yaani kila hatua moja baada ya nyingine anajua. Nasema nimedanganya kidogo, ndio umedanganya kidogo, lakini kwa Mungu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kila kazi italetwa hukumuni, hakuna ambacho kitaachwa. Hakuna ambacho kitaachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuishinde dhambi ni lazima tuvichunge viungo vya miili yetu. Ni lazima tujilinde. Ni lazima tukae katika hali ya utulivu, katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya kusikiliza, katika hali ya kuheshimu kila kitu. Heshimu tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Heshimu kila kitu, nena kwa ustaarabu, nena kwa utaratibu. Sio kuparamia tu, sio unasema sasa na hiki mbona hapa mbona sawa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa kwako, lakini kwa Mungu sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Ndivyo inavyompasa mtu kuzishika amri za Mungu. Sio kwamba ashike baadhi zingine aache. Na wala sio kwamba inampasa Mungu azishike.